Wastahili Bwana. Mwambie ukimaanisha kwamba amestahili. Hakika hakuna aliye kama yeye Bwana. Amestahili peke yake Bwana. Mwambie wastahili wewe Bwana. Rapapaseke yandorobosa. Jesus. Wewe Bwana umestahili kuheshimiwa. Haleluya. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Haleluya, umestahili Bwana, umestahili Bwana kuinuliwa juu sana. Umestahili Bwana, umestahili peke yako Bwana. Wewe unastahili Baba. Mwambie Yesu, umestahili peke yako Bwana. Haleluya. Santarabosa, umestahili mfalme wetu, umestahili jemadari wetu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa za leo Yesu, pokea Bwana, pokea Bwana, pokea. Mwambie Bwana umestahili wewe Baba, hakuna mwingine tena zaidi yako. Come on, mwambie umestahili Bwana. Haleluya. Rabase, yakosa, lerosa, ripaseriaka. Jesus, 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 umestahili Bwana. Umestahili Bwana kuinuliwa peke yako, hakuna aliye kama wewe Bwana, ni wewe peke yako Bwana umestahili. Tena Bwana wastahili wewe, umestahili, umestahili Bwana, umestahili wewe jemedari wetu. Sema wastahili. Mwambie Bwana wastahili, mwambie Bwana wastahili. Wastahili wewe, wastahili Bwana. Raposha tarabosa. Rita santo, raposhi kariendo sokota. Hey, hey, wastahili wewe. Ah, Jesus.
Umestahili Baba kupewa utukufu, umestahili Bwana kuinuliwa. Ndiwe peke yako Mungu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako Mfalme. Utukufu na heshima, mamlaka ni vyako Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua. Tazama Bwana, umetulinda, umetulinda siku nzima leo. Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi, tumeona Bwana ukiturejesha katika pendo lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja pale Bwana umempa neema ya kusikia sauti yako jioni ya leo. Tazama Bwana, umetualika katika madhabahu yako, na mbele za uso wako kuna furaha tele, katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele. Baba, tunakusihi, tunaendelea kunyunyiza hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika hizo fahamu, ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ngome za kichawi, ngome za ngere, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, sema nasi tena leo. Tuko tayari e Bwana, lithibitishe neno lako kwa dalili za Mungu za nguvu, maana neno lako ni uzima, neno lako ni hai. Utukuzwe Mungu wa milele, kwa jina la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi, mtu wa Mungu.
Chukue daftari yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukifika mbele za Bwana natakiwa ufurahi, maana uko mbele ya Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Ni Mungu ambaye anakuwazia yaliyo mema. Nikualike katika mfululizo wa somo letu ambalo lina kichwa kinachosema funguo wa kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Haya ndiyo maandiko ambayo yanatuongoza namna ya kuwa na hii mamlaka ya kiungu ya kuweza kufungulia mambo na kufunga mambo ambayo hayapendezi nayo, na kufungulia mambo yaliyo mema kutoka kwa Bwana. Na kwa wale ambao tulikuwepo jana tulijifunza umuhimu wa kuwa na ufunuo wa Yesu Kristo. Ukitaka kutembea na hizi funguo, kutembea na mamlaka ya Mungu, lazima kwanza upate ufunuo. Yesu Kristo ni nani? Je, ni mwalimu kama walimu wengine? Ni nabii kama manabii wengine? Au ni Mungu? Na pia tukasema kwamba ukipata ufunuo, Baba akikufunulia, maana ni Baba anayemfunua Mwana, utafunuliwa ndani yako kwamba wewe ni nani. Ukiisha mjua Yesu ni nani, na wewe utapata ufunuo kwamba wewe ni nani mbele za Bwana katika ufalme wa Mungu. Na tukasema uko umuhimu wa kujua au kupata ufunuo wa uweza wa kufufuka kwake Yesu Kristo, unavyotenda kazi katika maisha yetu ya sasa na mahali popote. Na tukasema ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukufunulia jambo hili. Na tuliona swala la kufufuka kwa Yesu sio kitendo peke yake, ni mtu, it's a person, not only an event, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ni nafsi hai. Ufufuo ni nafsi hai, maana Yesu alisema mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi ufufuo na uzima. Na pia tukajifunza ufunguo wa kwanza. Nilikwambia tangu Yesu alipomwambia Petro hii ahadi, wakati wowote ambapo Yesu alizungumza na Petro au Mungu alizungumza na Petro, alikuwa anaachilia funguo. Na tukaona ufunguo wa kwanza ambao Yesu alimkabidhi Petro, na kwa namna hiyo alilikabidhi kanisa kuyawaza yaliyo ya Mungu, kuwaza mambo ya ufalme wa Mungu na kuyawaza yaliyo mema. Nikakupa mstari kwamba yoyote yaliyo mema, yoyote ya staha, yoyote ya kupendeza, yenye sifa njema, yatafakarini hayo, kwamba unaitwa kutafakari yaliyo mema, hujaitwa kutafakari mabaya. Yaani upaswi hata kutafakari matatizo uliyo nayo, si yanakusumbua. Kwa nini uyatafakari? Tafakari mema, uweza wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo huu unakusaidia kujua mambo ambayo Mungu anakuwazia, maana ukiyatafakari utaendelea kufunuliwa hayo mambo. Faida yake ni kwamba itakusaidia kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako na kuweza kuyaachilia sasa yawe dhahiri katika damu na nyama au katika shughuli zako za kila siku. Lakini pia tuliona ya kwamba Yesu alisema Unawaza ya wanadamu, huu kikwazo kwangu, kwamba ukiwaza mengine yatakuwa kikwazo kuyafikia mema ambayo Mungu anayataka katika maisha yako. Haijalishi hilo jambo lina sura gani, ili mradi ni baya, unaliwaza hilo, linakuwa kikwazo kufikia ile neema ambayo Mungu ameikusudia. Ukilijua hili, basi hakuna kikwazo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Leo tunaangalia ufunguo mwingine, ufunguo wa pili. Andika, una neno moja tu, usiogope. Usiogope. Sikia Mungu anachosema. Usiogope, sikia Mungu. Sura ya 9 mstari wa 2 mpaka ule wa 7. Biblia inasema hata baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kila kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Tunamwona Yesu akimchukua Petro, Yohana na Yakobo akampandisha mlimani. Na ukifika kule Israeli ni kilima fulani, sio kirefu sana, lakini ni kilima. Wakaenda huko mlimani, ghafla wakauona utukufu wa Yesu, maana alibadilika sura mpaka mavazi yake yakabadilika. Alafu wakamwona Yesu ametokewa na Eliya pamoja na Musa. Ukisoma Injili zingine wakizungumza habari ya msalaba, wakaingiwa na hofu nyingi. Alafu Petro akamsemesha Bwana Yesu kwamba unaonaje tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa. Sasa wasomaji wa Biblia hapa wana mawazo mengi. Biblia zingine zinazungumza neno shrine, yani tutengeneze sehemu za kuabudia tatu, madhabahu tatu, moja ya kwako, nyingine ya Musa, nyingine ya Eliya. Lakini pia maelezo mengine anasema tutengeneze kibanda kama kibanda, mahali pa kujisitiri pa Musa, Yesu na Eliya, manake wao walikuwa walinzi, wako tayari kukaa nje. Sasa Biblia inasema kwamba alikuwa hajui anachokisema, yaani aliropoka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na hofu. Alipomwambia Yesu, atuone Yesu akimjibu, na Baba akishughulika na wazo la Petro, hasitaki kuingia ndani katika hilo. Wengine wanasema sasa walisahau kwamba wameacha wenzao huko chini. Nachotaka uone hapa, ghafla kukatokea wingu na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa lugha rahisi, Mungu akawa anamwambia Petro, uhitaji kuogopa, unahitaji kumsikia Yesu. Mimi sijui kama umewahi kupita kwenye mambo yakakutisha, labda ni magonjwa, sijui ni jambo gani ambalo linakupa hofu moyoni. Sasa woga au hofu ni mlango wa kifungo. Yohana wa kwanza 1:18. Yohana ya kwanza 1:18, waraka wa kwanza wa Yohana. Biblia inasema katika pendo hamna hofu, Lakini pendo lililo kamili hulitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Katika pendo hakuna hofu. Ukiwa na hofu, ukiwa na woga, haijalishi sababu ya kuogopa kwako, haijalishi mazingira ya kuogopa kwako, ili mradi umekuwa na woga, ili mradi umekuwa na hofu, Biblia inasema unakuwa hujakamilika katika pendo. Aliye na hofu hajakamilika katika pendo. Alafu Biblia inasema kwamba hofu ina adhabu. Yaani utakuwa na mambo mawili, hicho kinachokuogopesha alafu na adhabu juu. Umeona jinsi ilivyo tatizo? Ukisoma haya maandiko kwamba kinachokuogopesha kinakukosesha, kinakuletea shida, lakini pia mbele za Bwana anaongeza adhabu. Hofu, woga unamsukuma Mungu mbali. Yaani ukiogopa jambo halimfanyi Mungu akusaidie. Ndio maana wakati wote Mungu alipojitokeza mahali alisema usiogope. Kwa nini? Kwa sababu woga unamfanya Mungu akae mbali. Na ukisoma kwa mfano Isaya 8:12 mpaka 13, anasema msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hao watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Hofu inatengeneza tabia ya woga ambao unamzuia mtu kuyatenda mapenzi ya Mungu. Shetani akitaka kukuzuia usitende mapenzi ya Baba, atakutisha. Ndio maana anasema kama simba angurumaye, maana yake analeta vitisho. Ili nini? Ukiogopa anakuondolea ujasiri wa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Sasa anasema usiogope maneno yao, usiogope fitina zao, usihofu kwa ajili ya maneno ya watu. Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, Jehova ndiye atakayekuwa hofu yenu. Tunaruhusiwa kuogopa Mungu peke yake. Kitu chochote ambacho si Mungu ni marufuku kuogopa. Ngoja nikupe mfano katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Samueli wa kwanza 15:24. Biblia inasema ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na matendo yako, maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Hapa tunamwona mfalme Sauli aliingiwa na hofu, akaogopa. Na alichoogopa, aliogopa wanadamu, aliogopa watu watamuonaje kama kiongozi wao. Akawaogopa watu kuliko Mungu, akawasikiliza watu badala ya Mungu, ikamgharimu yeye na vizazi vyake. Maana Mungu alipomtimua kuwa mfalme, akatimua na watoto wake. Walitakiwa warithi watoto wake, lakini akachukua familia ya mtu mwingine kabisa, Daudi mtoto wa Yese, akarithi nafasi ambayo alitakiwa arithi mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu aliwaogopa watu badala ya kumwogopa Mungu.
Chochote unachokiogopa, tafsiri yake ni kwamba Mungu yuko mbali na wewe, kwamba Mungu hawezi, hana msaada, na Mungu hata kusaidia mpaka umekuwa na uhakika anaweza kukusaidia. Akaogopa watu, akafanya maamuzi mabaya. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, ukitaka kutembea na mamlaka ya kiungu, ukitaka ufalme wa Mungu uende na wewe, ukitaka mbingu ikusapoti, mbingu ikusaidie, ikulinde, lazima umuogope Mungu kuliko kitu chochote. Yaani kama ni Mungu, haijalishi mtu mwingine anaonaje, atasemaje, atafikirije. Ndivyo alivyofanya Bwana Yesu. Hakujali watu wengine wataonaje. Yeye aliyoyaona Baba anayatenda na yeye akayafanya. Hakujali mawazo ya watu. Hata alipokuwa anawasaidia watu, wakati mwingine akaenda kwenye lile birika, akamkuta yule mtu amekaa miaka 38. Baba akamwonyesha huyu anatakiwa kupona. Oh, Bwana unataka kupona? Oh, mimi kila ikifika zamu yangu mwingine anatangulia. Akamponya, akaondoka zake. Kulikuwa na foleni ya watu wengi wanataka uponyaji. Hakujali wengine watasemaje, kwamba Yesu anapendelea, kwa nini anamponya huyu peke yake? Hakujali, kwa sababu alikuwa anamheshimu baba yake na wala sio wanadamu. Kuanzia leo usiogope chochote, muogope Mungu, muogope Mungu. Hata ukipita barabarani ukakutana na jini refu mpaka huko juu, usiogope, halikufanyi kitu, kwa sababu aliyoko ndani yako ni mkuu. Hata ushuhuda wa mtu mmoja amelala ghafla, akaona jamaa limesimama mpaka kule juu. Ah, kumbe ni yeye shetani, akapiga zake usingizi. Kumbuka habari za Petro, maana alijua siri. Wakati Yakobo ameuawa, anasubiriwa Pasaka iishe na yeye auawe. Herode anasubiri kwamba kesho huyu ninamtoa na yeye auawe. Lakini angalia Petro ameuchapa usingizi mpaka malaika anampiga, we, kwamba kesho kukikucha utakatwa shingo. Na ili uwe na uhakika kwamba utakata shingo, rafiki yako ametangulia. Walimaliza biashara sio muda mrefu, alafu wewe leo unalala usingizi. Ungekuwa wewe ungelala. Sasa sikiliza, woga ni roho. Andika, woga ni roho kamili ya adui ambayo inapambana na ujasiri. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tumepewa roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hatukupewa roho ya woga. Ukiwa na woga, maana yake una roho nyingine. Roho wa Mungu hayuko ndani yako, na kwa sababu una roho nyingine, Mungu atakusaidiaje? Akitaka kukusaidia kwa kuwa anakupenda, anakuambia fukuza kwanza hiyo roho. Anasema usiogope. Unanielewa? Kwa sababu hatukupewa roho ya woga.
Bosi wangu akikwambia, unasema nitatubu. Sawa, utatubu. Sifikiri kwamba Mungu anadhihakiwa. Wako waliokosa nafasi ya kutubu. Maana yake lazima usimame. Kama yeye amepindisha, unamwambia mimi sipindishi. Sijali wewe ni bosi wangu au sio bosi wangu. Fanya utakachofanya, mimi ni mtu wa Mungu. Na hawezi kukufanya chochote. Lakini ukiogopa, umepoteza nafasi. Kwa sababu mawimbi yakija, huyo bosi hatakusaidia. Lakini Mungu aliyekupa hiyo nafasi atakupigania. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Usiogope vitisho vyao, usiogope, kwa sababu woga ni roho. Hatukupewa roho ya woga, na kazi yake ni kuvunja ujasiri. Warumi 8:15 mpaka 16. Warumi 8:15 mpaka 16. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Biblia inasema hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo hofu ni tunda la roho ya utumwa. Hofu ni tunda ya roho ya utumwa. Ni tunda la roho ya utumwa. Kwa hiyo kama ndani una hofu, unaogopa vitu ambavyo sio Mungu, uwe na uhakika kabisa kwamba ndani yako kuna kitu kinaitwa roho ya utumwa. Na hiyo roho ya utumwa imetengeneza tunda ambalo ni hofu. Roho ya woga, roho ya utumwa ni dada na kaka, vinafanya kazi pamoja. Sasa ukiwa na tunda la roho ya utumwa, Mungu atakusaidiaje? Na pia hakuna mtu aliyepata msaada kwa kuogopa jambo baya, kwamba linaondoka kwa sababu naliogopa. La hasha. Na mahali pengine anasema katika Biblia, yale unayoyaogopa ndio yanayokupata. Sasa leo, kuanzia leo tushughulikie roho ya utumwa. Mtu hawezi akawa mtumwa kama sio muoga, ana hofu. Ili mtu awe mtumwa, kwanza anatengenezewa woga, anatengenezewa hofu. Ile hofu ndio inamfanya akubali kutumikishwa. Siku hofu ikiondoka, anasema na mimi si mwanadamu kama nyinyi, kwa nini? Lakini kama ndani ana hofu, atatumikishwa. Ukiogopa uchawi, wachawi watakutumikisha. Sasa utashangaa unakuwa na Mkristo anaogopa uchawi kuliko Mungu. Saa imefika. Hatutaogopa tena uchawi. Hatutaogopa waganga, kwa sababu aliyoko ndani yetu ni mkuu zaidi. Unapoogopa uchawi, maana yake uchawi kwako una nguvu kuliko Mungu. Na uchawi maana yake ni nini? Ni nguvu ya rohoni inayopingana na Mungu. Kwamba ni mtu anatafuta jitihada ya rohoni nje ya Mungu, nguvu za rohoni nje ya Mungu. Hiyo ndio tafsiri fupi ya uchawi, msaada wa rohoni nje ya Mungu. Sasa ukiogopa hayo mambo, tena kama unaogopa wanakushughulikia, yaani tayari kuna mlango. Ngoja nikwambie, kama unaogopa uchawi, maana yake tayari kuna mlango wa wachawi kukuchezea, whether unataka utaki, kwa sababu tayari una mbegu ya kwao, una tunda la roho ya utumwa, una roho nyingine ndani. Kwa hiyo unaye rafiki yao, wakitaka kumtembelea wanaenda. Si kama unanielewa?
Wewe kuanzia leo usiogope uchawi kwa jina la Yesu. Naogopa mapepo, si tunayatimua hapa sasa, kwa nini tuyaogope? Mungu akamwambia Petro, sikia, huyu ndiye mwanangu. Unapopita kwenye jambo gumu, Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla. Unapopita kwenye jambo gumu, mtu wa Mungu, msikilize Mungu, tulia, sikiliza. Haijalishi hauoni njia, haijalishi hujui itakuwaje, sikiliza. Hakuambii kwamba usiogope, kwa sababu hilo jambo unaweza ukafanya kwa nguvu zako, kwa sababu unaweza ukatoka kwa jitihada zako. Yawezekana kabisa ukiangalia hauna kabisa namna unaweza ukatoka, hauna kabisa namna unaweza ukapata msaada. Hakuambii kwamba usiogope, kwa sababu hilo jambo halitishi, la hasha. Mara nyingi Biblia inaposema usiogope au Mungu anaposema usiogope, anasema mimi niko pamoja na wewe. Ngoja nikupe mistari mitatu. Wa kwanza, Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Mwanzo 21 mstari wa 17. Yaani kama umeandika 21:17 unaweka vile vidoti. Nasema tena Mwanzo 26:24. Kwa hiyo unaongeza tu 26:24. Sio tena unaanza kuandika Mwanzo, tutachelewa. Mwanzo 26:24. Kutoka 14:13. Mathayo 10:31. Kwa sababu ya muda tunaweza tusisome mistari yote, lakini nitasoma michache. Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mstari wa 14, usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Anaposema usiogope, anatoa sababu. Mungu yuko pamoja na wewe. Kitu ambacho unahitaji kwenye jambo gumu ni Mungu kuwa pamoja na wewe basi. Na Mungu ili awe pamoja na wewe, lazima umsikilize Yesu, lazima upate utulivu wa kusikia kwamba ndani yako Mungu anashuhudia nini. Kile ambacho Mungu anasema ndiyo mlango wa wewe kutoka, huwezi ukakipata kama ndani kuna woga. Haya maisha tunayoishi, kuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi unaweza kukutana nayo, mengine yanatisha kama nini, lakini wewe ni mwana wa mfalme, u juu ya vitu vyote, hauna jambo la kukuogopesha. Na mara nyingi watu wanaogopa kama akili zao hazioni mlango, kama fikra zako hazioni mlango, unaogopa itakuwaje? Unaweza hata ukamwacha Mungu, unaweza usijali tena neno la Mungu kwa sababu unaona maji yamefika shingoni, hapa itakuwaje? Hapa ninaondoka. Nani amekwambia unaondoka? Wako walioambiwa na madaktari hawawezi kuishi ndani ya masaa 24, lakini wana miaka wanaishi. Wewe usiogope, sikia Yesu anasema nini. Wakati ambao ninaona akili haina matunda, ndio wakati naotegemea muujiza. Najua saa ya muujiza imefika. Haleluya! Yaani kuna namna tunaishi kwa ushindi. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja itoe ushuhuda, najua hata naye atapenda kusikia nimetoa ushuhuda. Alikuwa na shida, mtoto wake anafukuzwa ada, yuko nje ya nchi, na mtihani wanaofanya ni wa mwisho, imebaki siku chache, hata wiki haifiki. Hana pesa, anadaiwa mamilioni, sio milioni, sio shule za kulipa milioni 1, milioni 2.
Ni mamilioni, hana hela, ikamletea shida. Akaja ofisini, nikaomba pamoja naye, ndani nikasikia amani ya Kristo kwamba hili jambo limeisha. Nikamwambia mama, hii habari imeisha, ninachojua Mungu atatenda. Anatendaje sijui, ukiniuliza sijui, lakini na uhakika Mungu anafanya hili jambo, amemaliza. Na nikamwambia ya kwamba hii ikusaidie kuvuka kiimani. Yaani nataka hii jambo ikusaidie kuvuka kiimani. Ndivyo tunavyoishi, kwamba umeishaomba. Haiwezekani Mungu akupe hela ya kumsomesha mtoto kuanzia form 1 anamaliza eti afukuzwe. Sasa katika hali ya namna hiyo watu wanakumbuka madeni. Kama fulani asingenipa hela yangu, yaani fulani akinipa hela yangu hili tatizo limeisha. Kwa hiyo unaanza kuwategemea wanadamu kwamba kama fulani angenipa hela yangu, yaani kama angenirudishia haya yote asingekuwepo. Kwa hiyo unafikiri fulani ndiye sababu ya wewe kuwa katika matatizo. Umeanza kumtegemea mwanadamu. Ukimkopesha mtu usiwaze kwamba tatizo la pesa ulilonalo ni kwa sababu hajakulipa. Kama una uhakika ukimpa hiyo hela maisha hayawezi kwenda, bora usimkopeshe kuliko mkopeshe alafu upate shida kiimani ikuondoe kwenye mstari. Umenielewa? Sasa labda mwingine ni neno gumu, lakini ni hekima ya kawaida. Hekima ya kawaida. Akaanza kukumbuka watu wanaowadai. Ikafika siku ya mtihani, yaani wale jamaa wakamwambia, sasa tunamtoa huyu mtoto wako tunampeleka kwenye ubalozi wa nchi yako, na wameshapiga na simu. Wakati huo Mungu akafanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafanya njia ya mtoto wa kutoka shuleni, akafanya mitihani yake akamaliza. Sasa angeogopa kwa sababu alikuwa haoni njia. Kutokuona njia hakuna maana kwamba haipo. Kutokuwa na jibu akilini hakuna maana kwamba jibu halipo. Mungu anaweza akafanya njia pasipo na njia. Wakimfungia mlango anaweza akapita akabomoa. Akitaka anapita dirishani, wakifunga na madirisha anapita hata katikati ya ukuta, hana shida. Kwa hiyo ukiogopa anakushangaa, kwa sababu anasema siwezi kukaa na wewe alafu ukaogopa. Ina maana wewe na mimi uko na mimi alafu unaogopa? Haiwezekani. Mungu hawezi akakaa kwenye hayo mazingira. Wewe kuanzia leo usiogope. Hii mistari ambayo nimeisoma nimekupa mingi inazungumza kwamba usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Katika Mwanzo 15:1 anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Enenda kwa Roho, enendeni kwa Roho, usienende kwa akili. Tumia akili, mtegemee Mungu, usitegemee akili. Kwa hiyo jambo linalowaogopesha watu mara nyingi ni jambo ambalo akili haina matunda, akifikiria haoni suluhisho. Mbele za Bwana kuna jibu. Bwana asifiwe. Woga ni ushahidi ya kuwa imani yako ni haba. Mathayo 14 mstari wa 30 mpaka wa 31. Angalia mtu wa Mungu, kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 30 mpaka wa 31. Anasema, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, e mwenye imani haba, Mbona uliona shaka? Tunamwona Petro alivyoona vitu vinatisha, pepo na mawimbi, akaogopa. Alipoogopa akazama. Na Yesu anamwambia, mbona umekuwa na shaka wewe mwenye imani haba? Ndio maana Biblia inasema mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo. Kwa nini? Imani yake kwa Mungu haijakamilika, ina mapungufu. Yaani kwa mfano, umeenda hospitalini, daktari akakwambia isee, una ukimwi, alafu ukaogopa sana, kitakachotokea utakufa, na kitakachokuua sio ukimwi. Umeelewa? Kitakachokuua ni nini? Ni hofu. Lile jambo ambalo unaliogopa halitakumaliza, utamalizika kabla halijakufikia. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwamba umeenda kwa daktari anakwambia una kansa, unaogopa. Yaani hata kama unafikiri kwamba unakufa, kuogopa kufa hakukuzuii kufa. Sasa kwa nini uogope? Eti kwa nini uogope? Kwa sababu kuogopa kufa, haijalishi jambo unalokutana nalo, hakukuzuii kufa. Anaelewa mtu wa Mungu? Saa ya utumwa imeisha. Yaani hapa tunatoka kwenye utumwa. Kuna watu hapa wametumikishwa, imetosha. Na Biblia inasema kwamba hatujapewa roho ya utumwa iletayo nini? Kuanzia leo tunaanza kuishi maisha ya ushindi, si tu uhuru katika Bwana. Hatutatumikishwa tena, kwa sababu tumejua siri kinachotutumikisha ni nini. Mungu atusaidie sana. Ufunguo wa pili, wa tatu. Ufunguo wa tatu. Tafakari wewe ni nani? Tafakari wewe ni nani? Mwanzo nilikwambia tafakari yaliyo ya Mungu. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, lazima utafakari kwamba wewe ni nani, na hii itakufunulia mambo mengi katika maisha yako. Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka wa 27. Mathayo 17 24 mpaka 27. Biblia inasema hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatoe samaki yule ashikaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawalipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hapa tunaona huduma ya Bwana Yesu pamoja na kina Petro. Hawa ndugu walikuwa wanafanya huduma, ukipenda leo walikuwa na kanisa au ni huduma ya uinjilisti, vyovyote. Nataka tu nikupe hiyo picha ili unielewe. Alafu wakaja watu wa TRA, anauliza isee, huyu kiongozi wenu huwa analipa kodi? Alisa kama huyu Bwana Yesu huwa analipa kodi. Sasa kumbe Yesu anaelewa kinachoendelea, alikuwa na neno la maarifa. Alafu Petro akajibu akasema huwa analipa. Tupatie sasa.
Petro ikabidi aende kwa Bwana Yesu. Basi unajua hawezi kwenda kwa mtunza hazina, lazima aende kwanza kwa kiongozi. Wanadai kodi. Kabla hajamuuliza Yesu, Yesu anamuuliza Petro, je, wana wa wafalme au watu wa kodi wanachukua kodi kwa viongozi au kwa watoto wao? Kwa maana wanachukua kodi katika familia zao au kwa watu wengine? Wafalme wa dunia wanatoa kodi kwa watoto wao au kwa watu gani? Kwa wageni. Nasema kwa wageni. Wakasema kwa hiyo ina maana watoto wao hawalipi kodi. Inawezekana kuna mifumo ya namna hiyo, lakini labda nchi zingine ni tofauti. Hapa Tanzania tunasema kila mtu alipe kodi bila kujali ni kiongozi au sio kiongozi. Ndio utaratibu tuliojiwekea. Sasa labda upate msamaha fulani. Anasema unaonaje? Sasa hapo ukiangalia haraka unaweza usione ufunguo. Nataka nikuonyeshe ufunguo. Anasema, anamwambia Simoni, unaonaje? Lile neno unaonaje, maana yake linamwalika kufikiri. Alafu anataka afikiri kwa habari ya wana wa wafalme, namna wanavyoishi. Maana yake nini? Ili ajue tofauti ya wana wa wafalme pamoja na wana wa Mungu, atafakari yeye ni nani mbele za Mungu. Naweza kuelewa? Kwa sababu lile swali unaonaje linamlazimisha kufikiri ili aeleze anachokiona, na alivyoona akaendelea kumbana. Anasema kwa hiyo wana wa ufalme wao wako huru, wana mazingira fulani, wana favor fulani. Anasema ndio. Sasa basi tusigombane. Kwa mfano, magonjwa kwako ni kitu ambacho utapanga foleni kwa madaktari, kama ukienda ni mara chache sana. Utakuwa na afya njema siku zote, kwa sababu kila ukiamka unamshukuru Mungu kwa afya yako, unamwomba Mungu afya njema. Ukiomba chochote kwa jina la Yesu, Mungu anajibu. Sasa wewe uombi afya njema, kwa hiyo kila siku unaumwa. Biblia inasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Unasubiri umeumwa ndio unakuja kuomba uponyaji. Kumbe ungekuwa na akili ungeomba afya mapema na kumshukuru Mungu kwa afya ulionayo. Sasa ukimshukuru Mungu kwa afya ulionayo utaumwa lini? Kwa sababu ukiumwa hutamtumikia Mungu sawa sawa. Assume kama hapa ningekuwa ninaumwa niko hospitalini, ningesimama kufundisha? Na mwingine anarizika eti kwa sababu ninaumwa na teja. Wewe unakosa taji. Usirizike eti Yesu anajua sasa hivi naumwa, kwa hiyo unafurahi kwamba agenda ya kufunga. Hujui unachofanya. Kasirika, kasirika. Unaonaje? Ni mahuru. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kufikiri wao ni watoto wa ufalme wa Mungu, sio ufalme wa dunia. Watafakari asili yao na picha ya kimungu wanayopaswa kuonyesha kwa watu wote. Ukijitambua katika ufalme, yaani ukijitambua katika roho, kuna namna maisha yako yanabadilika, kuna namna maombi yako yanabadilika, kuna namna kutamka kwako kunabadilika, kuna namna maisha yako yanabadilika, kwa kuwa unajitambua. Na wengine wanaweza wakaona kama unajivuna. Nikupe mfano, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 18. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 18. Biblia inasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yakimzunguka Elisha pande zote.
Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa hofu. Akawapiga kwa hofu sawasawa na neno la Elisha. Hawa watu walikuwa na changamoto, walikuwa na tatizo, na tatizo lao ni kwamba maadui wa taifa la Israeli walikuwa wakipanga mipango ya kuvamia Israeli. Huyu mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapata maono, anafahamu, anamweleza mfalme, kwa hiyo wanashindwa. Alafu yule jamaa akasema, katikati yetu hapa kuna msaliti. Akamwambia mfalme, hakuna msaliti kule Israeli, kuna mtu anaitwa Elisha, ukifanya mambo chumbani anajua. Kwa hiyo akaona, aha, dawa ni kwenda kumkamata. Kwa hiyo wakatuma jeshi kubwa, wakafika nyumbani kwa Elisha. Walipofika nyumbani kwa Elisha, mtumishi akatoka kuchungulia nje, akakuta wanajeshi wamezunguka, ni wengi. Akaogopa, akasema tufanyeje? Hajui cha kufanya, anaogopa. Sikiliza, wote wawili walikuwa wanatafutwa, tena aliyekuwa anatafutwa zaidi ni Elisha. Kwa hiyo aliyetakiwa kuogopa zaidi ni Elisha. Kwa hiyo wote walikuwa kwenye tatizo, wote walikuwa na maadui, wote walikuwa wamezingirwa. Lakini angalia tofauti ya Elisha na mtumishi wake. Mtumishi wake amepaniki, hajui kwamba wafanyeje, lakini anayetafutwa hajapaniki, ametulia, ana shida yoyote. Mazingira walionayo ni yale yale, maaskari waliowazunguka ni wale wale. Umenielewa? Kwa hiyo tatizo sio mazingira, tatizo sio njia unayopita au watu wanaokuzunguka. Yawezekana mazingira ni yale yale, yawezekana hiyo shida iko pale pale, inagusa kila mtu, lakini wewe ni mwana wa Mungu, uwe tofauti na wengine. Hicho ambacho Yesu alikuwa anataka kumsaidia huyu ndugu Petro ni ufunguo wa ajabu sana. Elisha alijitambua kwamba yeye ni nabii wa Bwana. Sasa sikiliza, huyu mtumishi amekaa na Elisha, ameona miujiza aliyofanya, ameona nguvu za Mungu zilizoko juu yake. Leo amezungukwa na mapolisi, ameogopa. Ni kwa sababu anaona kwa jinsi ya Mungu, ajui kwamba ana mamlaka, anaweza akaamuru chochote. Nimekwambia jina la Yesu nasikia kila kitu, kila kitu kinasikia jina la Yesu. Sasa wewe fikiria maombi ya yule mtumishi wa Elisha, kama Elisha angemwambia tuombe. Mtu wa Mungu, kuna watu wanaomba vibaya, kuna jambo linawatisha, kwa hiyo wanakaa wanakemea kwa jina la Yesu. Ameona bungi, ameamka asubuhi, ameona wamechinja paka mlangoni, kwa hiyo anaingia ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafikiri kwamba anaomba, kumbe anaogopa. Sasa huwezi ukakemea kitu unachokiogopa kikakutii. Kwa hiyo unaweza ukakesha hapo kwa jina la Yesu. Kama unaogopa, shughulikia kwanza woga, ndipo ukemee hilo tatizo. Sasa wewe unakemea tatizo wakati unaoga, una tunda la utumwa, ni mtumwa tayari, alafu unakemea tatizo. Kemea kwanza woga, ukishaondoka ndipo sasa ushughulikie hilo tatizo. Na kusaidia mtu wa Mungu. Maombi yako hayawezi kuwa na majibu, utachoka bure. Kwa sababu Mungu akiangalia huyu mtu haombi kwa imani, kinachomsumbua ni woga. Shughulikia kwanza woga, alafu ndipo uanze kuombea matatizo yanayokusumbua. Sio unashughulikia matatizo kwa namna ya kushughulikia woga wake, yaani unapambana, lakini kinachokuvuta kupambana ni woga. Kwamba ungekuwa huna woga usingepambana. Umeelewa? Nakufundisha namna ya kuomba. Sasa huyu mtumishi akawa na maombi, tufanyeje? Elisha cha ajabu, badala ya kuombea tatizo akashughulika na mtumishi. Kwa sababu angekuwa mwingine angeanza kushughulikia maaskari walioko nje, lakini Elisha akaona hapa nina tatizo, huyu jamaa hapa ni kikwazo. Sasa ngoja nishughulike na, badala kuombea maaskari anamwombea mtumishi, ambia Mungu, hebu fungua macho.
Fungua macho huyu jamaa aone kwamba nina majeshi. Alafu Mungu ajabu sana, badala kumuonyesha kwamba wote wamezingirwa, Mungu akamuonyesha kwamba Elisha ndio amezingirwa na majeshi. Haleluya! Neno la Mungu ni tamu sana. Sasa baada ya kuona, manake ile hofu ikaondoka. Ilipoondoka, wale jamaa ndio wanaanza kuvunja mlango, wanataka kuvunja mlango, wanaingia. Walipoingia, Mungu akasema okay, baba, piga upofu hao jamaa. Kawachukua akawapeleka kwa mfalme, ndio watu wako hawa. Namna hiyo hakukemea, akaanza kutubu, akaanza kufanya. Tumetoka kwa jina la Yesu. Imetosha, imetosha, hatuwezi kuendelea kuteseka namna hiyo. Leo tumepata ufahamu. Maombi yako yatabadilika. Utaomba sawasawa na Mungu anavyosema. Utaomba sawasawa na tatizo unaloliona. Mambo unayoyaona ya nje ni ya muda, bado kuna tumaini. Usiogope, Mungu atakusaidia, Mungu atakuvusha. Usiogope ukafanya maamuzi ambayo hayamtukuzi Mungu. Nikupe mfano wa pili. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 37. Marko sura ya 4 35 mpaka 37. Biblia inasema siku ile kulikuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakiambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vyamtii? Raundi nyingine Yesu akawaambia wanafunzi, tuvuke kwenda ng'ambo. Alipowaambia tuvuke kwenda ng'ambo, yeye akalala. Mara kukatokea upepo na misukosuko ya baharini, wakaanza kuogopa. Kumbuka kina Petro ni wavuvi, walikuwa wanajua kuogelea. Yaani wale wanafunzi wengi walikuwa wavuvi, alafu wanajua kuogelea, ila wakaona huu upepo huu sio wa kuogelea, ukijitupa hapa unakwenda. Kwa hiyo wakaona hawana msaada, na Petro akimwangalia Yesu anajua Yesu hajui mambo ya baharini, kwa hiyo haoni kama ni msaada. Hata walipomwamsha walimwamsha ili na yeye awasaidie kutoa maji kwenye chombo, sio kwamba wanasema si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yaani sisi hapa tunaangamia, wewe unategea unalala. Wakaogopa. Sasa sikiliza, safari haikuwa ya kwao, sio wao walioamua kuvuka kwenda ng'ambo. Aliyowaambia kuvuka ni Yesu, alafu aliyewaambia amelala. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna siri ya ajabu, nataka Roho wa Mungu akufunulie upate kuelewa. Haya maisha ulionayo, si wewe ulipanga uishi leo, sio wewe ulipanga kuzaliwa Tanzania, sio wewe ulipanga leo uwe Sumbawanga. Safari ya maisha ukuanza wewe, sio wewe ulipanga uwe mwimbaji. Aliyekupa agizo la kuimba ni Mungu. Hasa kwenye kwaya kuna misukosuko, unaogopa, kwani wewe ndiye uliyejiamrisha kuimba? Wazo la kuimba sio la kwako, ni la Mungu, kwamba mwanangu niimbie, nitukuze. Hasa kuna misukosuko, rudi kwa aliyekutuma, usisumbue watu. Enda kulalamika tu, na sisi kule kwenye kwaya napigwa vita sio. Yaani wapendwa, msione tu tunaimba tunapigwa vita. Usisumbue watu, nenda kwa Yesu. Kwani wao ndio wamekutuma kuimba?
Jamaa wakapata shida. Yesu amelala anategea. Si kitu. Yaani si tu kwamba hujali maisha yako, hata ya kwetu hujali tena. Yesu akaamka akaona jamaa ana matatizo makubwa. Yeye alichokifanya akaamka akakemea upepo. Ukatulia. Wakashangaa. Sasa hofu ikahama, badala ya kuogopa upepo akaanza kumwogopa Yesu. Sasa sasa mmeanza kuelewa. Wakaanza kumwogopa Yesu, sasa huyu mtu ana namna gani? Hata pepo na bahari vinamtii. Maana yake hawajawahi kuona, waliona mapepo yakimtii, lakini staili ya baharini hajawahi kuona. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata kama hiyo staili ya utendaji wa Mungu hujawahi kuona, Mungu ana namna nyingi za kutenda kazi. Usitengeneze mazoea eti kwa sababu amekuwa akikusaidia kwa staili hii, kwa sababu amekuwa akikusaidia kwa staili fulani. Kwa hiyo unaona ili haya mazingira ni tofauti na ile staili ambayo ukiomba Mungu anasikia. Kwa hiyo una hofu kwamba hapa Mungu atafanyaje, kwa sababu sijawahi kuona staili ya namna hii, sijawahi kuona Mungu akiponya magonjwa ya namna hii, sijawahi kuona akishughulika na tatizo la namna hii. Isikusumbue, hana mipaka. Wakijua kwamba wanaye Yesu ambaye anaweza kutuliza bahari, hata wasingemwamsha, wangesimama wenyewe sema sisi ni wana wa mfalme, ndani yetu yuko muumba mbingu na nchi. Ewe bahari tulia kwa jina la Yesu. Sasa Yesu akashangaa, badala wafanye kazi kama watoto wa Mungu, hawajitambui, hawafikiri kwamba. Alafu kumbuka Yesu akamwambia fikiria, wewe ni nani? Wangejua wao ni wana wa Mungu, wangekemea bahari. Kwani Yesu amekuambia uchague mambo ya kukemea? Sasa mbona mengine unaogopa? Sisi ni nyinyi niliwaambia leo kwenda mahali usiku napita kutoka kwenye maombi. Ghafla nikakutana na mbwa. Anakuja speed. Ile amefika anataka kunirukia, nikamwambia kwa jina la Yesu. Ni kama kuna shoti ilimpiga pap, akakimbia. Sasa ningeogopa si angening'ata? Kwa sababu ningekuwa nimemfukuza Mungu asiye pamoja na mimi. Kwa sababu Mungu hawezi akakaa na mimi pamoja na woga. Kwa sababu yeye hana cha kuogopa. Umeelewa? Mungu hana cha kuogopa. Kwa hiyo ukiogopa anakaa mbali. Ni kwamba unamdhalilisha na yeye hayuko tayari kudhalilishwa. Umenielewa? Kwamba unapoogopa jambo lolote ni kama unataka kumdhalilisha Mungu aliye pamoja na wewe. Kwa hiyo yeye hiyo kesi anasema ngoja nikae pembeni. Akiendelea kukuhurumia anasema mwanangu usiogope, fukuza huo woga, nikae nikusaidie, mimi nitakusaidia wewe, fukuza tu hiyo woga. Ndio kazi yako basi, mengine niachie. Haleluya. Unajua kuna mambo watu hawaombei kwa sababu hawajawahi kuona Mungu akitenda kazi huko. Kwa hiyo wanaogopa, wanatumia akili zaidi. Kila kitu anza kukiombea. Utashangaa sana mtu akiumwa hapa, kabla ya kuja kwa mchungaji Kesi anaenda kwanza hospitali, alafu akitoka hospitalini ndio anaenda kwa mchungaji. Kwa nini usingeanza kwenda kwa mchungaji alafu ndio uende hospitalini? Eti kwamba mpaka ukienda umeshindikana. Nilikuwa nakutana na watu wengi. Sasa kule unajua wengine wana hela visenti, kwa hiyo akiumwa kidogo nakuja mchungaji bana, naenda India, naomba niombee. Sasa nataka niombe nini? Niombe unataka kupona au unataka kwenda India? Sema basi tusigombane, kama unataka kwenda India mimi nakuombea. Ugomvi sitaki eh. Kwa sababu kama una imani ya kuponya bora uende India. Sije ukafa ukasema mchungaji aliniambia nibaki. Omba kwanza. Haleluya. Asifiwe. Ukielewa wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, kuomba kwako kunabadilika Na majibu yako yanakuwa dhahiri. Tuombe. Baba yetu Mungu wa milele, Mungu uliye hai, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Baba, umetufunulia siku ya leo kwamba hatupaswi kuogopa, tunapaswa kujitambua kwamba sisi ni akina nani. Umetuita kuwa wana wako, umetuumba kwa mfano na sura yako, umeweka mamlaka ndani yetu, umetupa nguvu inayoweza kutenda mambo makubwa kuliko yale tunayoyaomba na kuyawaza. Baba, ukajifunue ndani yetu, ukatufunulie sisi ni akina nani mbele zako. Tunakataa roho ya utumwa, roho ya woga, maana tunajua tukupewa roho ya woga na utumwa. Baba, tunatubu, tunaomba msamaha kwa ajili ya uharibifu uliotokea, kwa sababu tuliogopa kukutii wewe, kwa sababu tuliogopa kutii neno lako, kwani tuliangalia kwa namna ya kiakili, hatukutazama mambo kwa jinsi ya roho. Baba, tusaidie e Mungu wa milele, tunapokuja mbele zako katika maombi, na kila kifungo kilichotokana na woga leo ninatangaza kwamba kinaondoka juu ya kila mmoja ambaye amesikia neno hili katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilie Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa leo inatosha. Kesho tutaendelea na ufunguo wa 4. Tunaenda kuomba. Wakati wa maombi hiyo, ninakusihi usiondoke, tuombe. Sema neno mbele za Bwana. Huwezi kujua maombi yako ya dakika moja yanaweza yakabadilisha kabisa maisha yako, ukaondoa matatizo ambayo yangekwenda kutokea. Yawezekana huko mahali hapo unaogopa wachawi, unaogopa matatizo katika ndoa yako, unaogopa magonjwa ulionayo. Leo tunataka twende mbele za Bwana, tupambane na roho ya woga. Unaogopa, kama usingesikia usingeogopa, kwa sababu nimekupa mfano wa ukimwi. Kama daktari asingekuambia una ukimwi ungeogopa. Sasa kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu umesikia kile ulichosikia nyuma yake kimekuja na nguvu ya mauti. Natamani leo tupambane na hiyo roho isiwe sehemu ya maisha yako, lakini pia tuombe Mungu upate kujitambua. Hebu simama, mtu wa Mungu.
Yuda, Yesu tawala.
Samahani, tuimbe tazama, tazama wewe ni Mungu.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu wa wote mwili, je, kuna neno gumu lolote Bwana Yesu
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama,
tazama,
tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Bwana Yesu Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo ambao umenipa kwamba mimi ni nani katika ufalme wako, na ninapojitambua ninajua nafasi yangu, ninaelewa mamlaka yangu katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu, endelea kunifunulia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba msamaha kwa ajili ya uharibifu ambao umetokea katika maisha yangu kwa sababu ya kuogopa. Siku ya leo nimejua ya kwamba haukunipa roho ya woga ambayo inatokana na yule mwovu. Hata wewe Mungu ukawa mbali katika matatizo yanayonikabili, nikafikiria kwamba haunipendi, haunijali. Ninaomba msamaha kwa ajili ya mawazo yangu. Leo hii niko tayari kufikiri namna ambavyo unataka nifikiri. Bwana Yesu, ukanipe tabia roho ya woga. Roho ya woga, toka katika maisha yangu. Anza kukemea. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. E pepo utumwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Navunja hayo maagano, navunja hayo matamko, hiyo roho iliyokuja hayo matamko, hayo maneno, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Uteketeze kila pando asilolipanda Baba katika nafsi, uteketeze kila pando asilolipanda Baba katika nafsi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ela koja, ela reba, ela koja, ela reba, ela koja, ela reba, ela koja, ela reba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, pambana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunang'oa hiyo roho ya hofu, tunang'oa kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa kila pando asilolipanda Mungu wa mbinguni litang'olewa. Hiyo roho ya hofu sio pando la Mungu. Kwa jina la Yesu, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, achia huo moyo, achia hicho kifua kwa damu ya Yesu. Haya ng'oka, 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 endelea kung'oa, endelea kung'oa. Rakashakaraba rika ya baba baba rika ya baba koya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, roho ya hofu, haya ng'oka, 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 ndani ya huyo mama, ndani ya huyo baba, ndani ya huyo kijana, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka, Yesu, unang'oka, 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 endelea, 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 endelea kung'oa, rika ya baba baba, rika ya baba baba, rika ya baba saya, haya ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, rika shakara bashana, rika kaya baba baba, rika raba baba baba, oribo rika baba, tunang'oa, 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 roho ya hofu, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, kwa jina la Yesu. Karabashaka, endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa, endelea kung'oa. Karabashaka, karabash, karabasheke, ng'oka haraka kwa jina la Yesu, ng'oka, achia moyo, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia hiyo damu, hiyo damu inaenda kupita. Tunang'oa kila mapando Baba wa mbinguni aliyapanda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunang'oa, tunang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo sekere boseke, ropo seketa, rapo sekete, ropoko, rapasaka, raposiki, raposaka, rapo, ripo sekete, ropos, rapo, ropoko, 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 ropo, ropoko, ropo, rapo sekete, ropoko, ropo, ropo, ropoko, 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 ropo, ropoko, ropo, ropoko, ropo, ropoko, ropo, ropoko, ropo, ropoko, ropo, ropoko. Ropoko, rapo, ropoko, roposekete, roposekete, Mando ropo ripo ropo ropo ropoko rapasekete ripoko rapasekete rapokoko ya mandoroboseke ropokoko ya
Unaogopa mpaka ulale usingizi? Sogea hapa mbele tunapomalizia maombi. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Damu ya Yesu inapita na kufanya ukombozi, na kufanya ukombozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Adui, achia vita, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, chomoka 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 kwa jina la Yesu, chomoka, mwache, mwache, chomoka, zinachomoka, zinachomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, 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 na mimi na moto. Hayo maagano yanaachilia, yanaachilia. Chomoka kwa jina la Yesu, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Napiga hizo ngome zote. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usishangae. Endelea kuomba, usishangae. Yes, hiyo nafsi inatoka, inatoka katika mateso, inatoka katika mateso, inatoka katika mateso. Napiga, napiga hiyo roho ya woga, napiga, nariba hiyo madhabahu. Haya, usipoteze muda, achia, achia, achia maisha yake. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Napiga, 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 napiga. Achia, achia, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Achia jina lake, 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 achia jina lake. Na mimi na moto, na mimi na moto kwenye hiyo jina, huo uganga, huo uchawi uliofanyika.
ya mandoroboseke ropokoko ya mandoroboseke ropokoko ya mandoroboko ropokoko ya mando mandoroboseke ya mandorobosaka. Hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu inapita kwenye malango. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya msalaba, damu inaenda kuchukua, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rabashaka rabaseke, rapokoko ya mandoroboseke, ropokoko ya mando, mandorobokoko ya mandalabasaka, ridorobokoko ya mandi, rokoko ya mandoroboseke, ropokoko ya mandoroboseke, rikokoroboseke, ropokoko ya mandiriako, oriandoroboseke ya mando, rinabokoko ya mandalabasaka, rapakoko ya mandoroboseke, ropokoko ya mandiriako, oriamandoroboseke, ropokoko ya mando, oroboseke. Ripoko rapaseke ya mandalabasaka, ramaseke ya mando, rimandalabasaka, rabaseke ya mando, ripandalabako, roboseke ya mando, oribiko nalabako, yendelebokoko ya mandi, rikandalabasaka labakoria, rapaseke.
Simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu.
Mama yupo? Anafanya nini? Eh? Anauza viungo. Gani
Babu yangu alikuwa ananichanja chanjo.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Boniface Mdacha, nimetokea Moshi, nimezaliwa Moshi Msangi. Na nilikuwa naota ndoto mbaya, nilikuwa napeleka baharini. Mama yangu alikuwa ananipeleka kwa watu fulani nilikuwa nao pewaga dawa ya kuchanja. Ananipeleka leo saizi nimekuja kwenye semina, Mungu amenisaidia, nimepona, nashukuru Mungu.
Kwa yale matatizo hayatokei tena.
Ndio. Mama yangu alikuwa ananipeleka kwenye dawa za kuchanja.
Kwani sasa hivi anajua kama uko hapa?
Anajua, ndio yeye ndiye aliyenileta huko.
Yeye ndo alikuleta. Unasoma darasa ngapi?
La nne.
Eh?
La nne.
La nne.
Sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa kuwa wewe ni Mungu, utukuzwe na kuinuliwa. Pokea sifa na utukufu. Baba, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya watumishi wako. Napiga hiyo roho ya woga isikae tena katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tangu leo hautaogopa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia Mungu aliye hai. Kama hujatoa sadaka, hakikisha unatoa sadaka yako. Kesho natamani tuanze mapema kujifunza na tutakuwa na maombi maalum. Leo tumekemea roho ya woga, kesho tutakuwa na maombi maalum.
Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twendeni kwa amani ya Bwana.
Lolote usiloliweza, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.